Zawadi tumepewa na watu ambao nawaheshimu Iran. Sasa hivi Trump amejitengenezea, anasema kuna watu wangu Irani na waheshimu na tunafanya nao kazi. Sema wamenipa zawadi kubwa sana. Mazungumzo yanaendelea kwa ajili ya kufanya ya kumaliza huo mzozo. Lakini Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Uingereza wa Israel, yeye anasema mambo ya mazungumzo na nini, sisi Israeli hatuhusiki, sisi tunaendelea na misheni yetu.
Israel, yes.
Misheni ya Israeli ni kuifuta Irani, kuhakikisha inaondoa maeneo muhimu, vituo vya nyuklia, vituo vya makombora.
Iran inakuwa sio tishio.
Iran inakuwa sio tishio. Mpaka sasa tuelewe nini? Upo mjadala nimeona jana kwenye vyombo vya habari mbalimbali kimataifa wakijaribu kulinganisha na mazungumzo yaliyokuwa yanafanyika awali kabla ya Februari 28 ambayo yalikuwa yakionekana kama yanafanikiwa, alafu baadaye yakasitishwa dakika moja, alafu shambulizi likatokea. Watu wanaamini kama Trump naye anatengeneza mtego huo huo kwamba tuje tena mezani mjisahau tufanye tena.
To buy time.
Kuna uwezekano wa mazungumzo.
Yes, kuna uwezekano mdogo wa mazungumzo. Kuna uwezekano mdogo wa mazungumzo kati ya hiki ambacho kinachoendelea. Lakini nafikiri tukianza kwenye kauli ya kwanza ya Trump, nafikiri kwamba watu lazima waweze kumuelewa Trump. Unajua Trump ni kiongozi ambaye kitaalamu anaitwa ni transitional, kiongozi ambaye hatabiriki.
Anaongea kila kitu yani.
Yes, yani hatabiriki.
Ya, naambia mtu mmoja Trump anaongea kila kitu, akiamka anaongea hiki, akiongea hiki anakanusha na kiongeza na kesho anakisema tena yani.
Unamkanusha na akanusha. Na kesho pia anaweza akafokea ukweli aliosema yeye mwenyewe jana.
Yani anamuonya mpaka Israeli kuna muda yani.
Sifa mojawapo ya Trump ni kiongozi ambaye hatabiriki. Na viongozi ambao hatabiriki inakuwa ni ngumu sana kudili nao. Na good enough au bad enough ni kwamba anaongoza taifa kubwa kama la Marekani. Kwa amekuwa hatabiriki. Moja wapo hiyo ya sifa yake. Ukiacha anasema kwamba nimepata kitu kikubwa kwa Iran na kitu ambacho kimekuwa kikihusishwa na mafuta pamoja na gesi. Sasa Trump vile vile katika hoja yake ambayo ameenda katika eneo Mashariki ya Kati, lazima tuweze kutathmini kwamba ameenda kufuata nini Mashariki ya Kati. Tunafahamu kwamba Marekani wamekuwa wakiongozwa au wakitaka kulinda maslahi yao ya kijiopolitiki. Inamaanisha maslahi yayo ya kusambaza zinazoitwa global order, kwa maana kwamba mamlaka za kimataifa. Inamaanisha vile vile kuweza kulinda au kusupervise tunasema uchumi wa kimataifa. Yes, kuangalia uchumi wa kimataifa. Sasa Irani unafahamu kwamba ni taifa kubwa katika uzalishaji wa mafuta. Katika kile kinachoitwa umoja wa OPEC. OPEC ni umoja wa kuzalisha mafuta ghafi duniani. Iran ni taifa la pili ukiacha Venezuela. Kwa hiyo vile vile maslahi ya kiuchumi yamewapeleka Marekani katika vita dhidi ya Iran. Na duniani hapa unajua Mtei, watu wamekuwa wakilinda maslahi ya kiuchumi. Hakuna watu ambao wapo tayari kulinda maslahi ya kidemokrasia au haki za binadamu. Nafikiri hii tumezungumza mara nyingi sana kwamba Marekani anachotaka Irani ni Irani ambayo ina nguvu, itakuwa inatii mamlaka yake kuweza kupata faida za kiuchumi. Lakini imethibitika kwamba Irani kimkakati ni taifa ambalo ni potential. Kwa maana kwamba anapodhibiti mlango bahari wa Hormuz, leo hii dunia nzima inalia. Dunia nzima imekuwa ikipata shida ya nishati. Lakini zaidi sana dunia nzima imekuwa ikiathirika kwa sababu jiografia ya Irani anaweza kuathiri ulimwengu mzima. Kwa nafasi ya kijiografia ya Irani, mtu yote ambaye atakuwa na nguvu ya ushawishi katika Irani itakuwa ni turufu katika upande wake. Ndio maana mpango wa sasa hivi ni kujaribu kuondoa kabisa utawala wa Mura wa hiyo Ayatollah na kuweza kumrudisha Reza Pahlavi, mwanamfalme Muhammad Shah ambaye alipinduliwa mwaka 1979. Kwa kuna hoja ya kwanza, Irani kwa Marekani swala msingi ni maslahi ya kiuchumi. Hiyo hoja ya pili.
Nani anapigana na Irani? Israeli ana mission yake. Irani. Trump nimeona taarifa hapa mpya anasema hii vita ni kama sisi Marekani tumeshashinda. Malengo ni kama yanatofautiana. Tumekuwa tukizungumza kila siku hapo kwamba anachowaza Israeli kuhusu Irani sio anachowaza tena Marekani kuhusu Irani. Kila mtu ana vitu vyake. Na huenda Trump ikafika sehemu akamalizana na Irani, Israeli akaendelea. Kwa sasa hivi ni nani anapigana na Irani?
Kwanza Kuna vita hakuna mshindi. Hoja ya kwanza, kuna vita huwa hakuna mshindi. Kwa sababu mimi kwa mfano nikuuliza, okay, nani ameshinda mpaka sasa hivi? Ameshinda Israeli kwa sababu ya kumuua Ayatollah au kumuua Ali Shamkhani au Ali Larijani? Hapana. Kwenye vita unapima ushindi
Kufuta.
Malengo ya Israeli kwa Irani ni Irani ambayo inakuwa sio tishio dhidi ya Israeli, ambayo Irani inakuwa haina Shahed, haina intercontinental ballistic missile, haina hypersonic, haina drone za kamikaze.
Ambayo ndo swali litakuja kuuliza sasa.
Hayo ndo malengo.
Irani sio tishio.
Hayo ndo malengo. Sasa kama Irani itaendelea kuwa na hypersonic, itaendelea kuwa na Shahed, itaendelea kuwa na intercontinental, hata kama watakufa watu milioni 20, kama Irani itaendelea kuwa na hivyo vitu, Marekani na Israel watakuwa hawatashinda vita. Hiyo hoja ya kwanza. Kwa haushindi vita kwa kumuua Ayatollah, kwa sababu leo hii Ayatollah amefariki, lakini nchi ya Iran ipo na umoja na mshikamano. Yaani kifo cha Ayatollah kimewasaulisha wa Irani matatizo yao yote ya ndani, ya vikwazo, ya kiuchumi na shida za kiuchumi. Kwa hiyo sasa malengo yatapimwa kwa nani amefanikisha kitu gani. Hilo la kwanza. Lakini kitu cha pili ni issue ya Israel. Na hapa tunapozungumza wa Israel lazima uweze kufanya uchambuzi yakinifu. Unazungumzia Waisraeli wa kina nani? Kuna Waisraeli ambao hao akina Netanyahu, sawa eh? Kuna Waisraeli ambao wanaitwa Christian Zionism, kuna Waisraeli ambao wanaitwa ni Ashkenazi, kuna Waisraeli ambao wanaitwa Mizrahi na kuna Waisraeli ambao wanaitwa Sephardi. Unazungumza Waisraeli gani? Sasa ukizungumza hawa Waisraeli wa kina Netanyahu, hawa wana ndoto yao ya kisiasa ya kuhakikisha kwamba Mashariki ya Kati inakuwa chini ya umiliki wao. Na ndio maana katika mtazamo wa Israel, wa mtazamo wa kina Netanyahu na chama chao cha Likud, wanaamini kwamba Syria ni ya kwao, na ndio maana leo hii wanamiliki milima ya Golan. Wanaamini kwamba Lebanon ni ya kwao, ndio maana leo hii wameanzisha operation kali Lebanon. Wanaamini kwamba Palestina ni ya kwao. Wanaamini sehemu ya Misri ni ya kwao katika mpango wa Greater Israel. Wanaamini paka Iraq ni ya kwao. Hao akina Netanyahu. Na huo ndio mpango wa kutengeneza Greater Israel. Sasa ili tuweze kufikia huko, nani ni kikwamo? Nani ni kikwazo? Kikwazo ni Irani, kwa sababu Irani tangu mapinduzi mwaka 79 wameweza kujenga taifa lao. Na kimsingi wao walifanyaje? Cha kwanza waliwekeza kwenye elimu, wakawekeza kwenye jeshi, wakawekeza kwenye utafiti, wakawekeza katika ugunduzi, wakawekeza katika teknolojia ya ndani. Tunapozungumza leo hii, Irani inasumbua dunia na Marekani kwa sababu wana silaha za bei rahisi. Unapozungumzia drone za Shahed ni dola 40,000, dola 100,000 zinaharibu rada ya trilioni 3. Kwa sasa Irani ambayo imekuwa ni kikwazo dhidi ya ndoto yao ya kina Netanyahu as a political movement. Kwa sababu mimi ukiniambia kwa mfano hawa Wayahudi ambao wanatajwa Wayahudi ambao Mtei walirudi karne ya 19 kwenye kile ambacho kinaitwa Zionism movement, ndani kabla ya mwaka 47 48 kulikuwa kuna Wayahudi wanaishi na Wapalestina. Kuna Wayahudi wapo Irani, kuna Wayahudi wapo Morocco, kuna Wayahudi wapo Jordan, wapo Syria. Sasa kwa nini hao Wayahudi kipindi kwa miaka yote walikuwa wanaishi na wenzao salama? Kwa nini baada ya harakati za wazungu ambao zinaitwa Kwa sasa vile vile tunapochambua lazima tuweze kuweka hizo category. Tunazungumza Wayahudi wakina nani? Lakini hoja msingi ni kwamba ni Netanyahu anaamini kwamba malengo yake ya Mashariki ya Kati lazima Irani ambayo haina nguvu ya kijeshi. Netanyahu alisha kulalamika kwamba Misri ina nguvu kubwa za kijeshi kuliko wao. Maana ni kwamba mkakati wa Israel, hakuna taifa ambayo ina nguvu kuliko Israel. Yani hakuna Lebanon ina nguvu kuliko Israel, Syria, Palestina, of course Iraq, Afghanistan. Na ndio maana mataifa yote ambayo yamejitutumua kujijenga yameonekana kama ni tishio. Lakini unajiuliza kwamba okay, kwani mkakati wa kujilinda si wa kila taifa? Kwa sababu kila taifa hapa duniani lazima liweze kujilinda kiusalama.
ambao kama ni mojawapo ya maslahi ya msingi ya taifa, kwa sababu hakuna taifa bila usalama. Uchumi unategemea usalama wa taifa. Lakini vile vile tujiulize, hawa Irani baada ya kubadilisha mtazamo wao wa Shia cleric mwaka 79 wakaanza kujenga taifa lao ambao ni haki ya kila taifa kuweza kujijenga. Wamejenga wa China, wamejenga wa Israel, wamejenga wa Marekani. Kwa nini wa Irani kujijenga kama taifa katika teknolojia, mikakati? Mafuta ni gharama kuliko maji, Mafuta ni bei rahisi kuliko maji.
Bei rahisi.
Yaani maji ni gharama kuliko mafuta. Kwa nini kwao iwe ni shida? Kwa sababu ni haki kila taifa kujijenga hapa duniani.
Na wenyewe waona kwenye kujenga kwetu bidhaa ghali ni mafuta. Na sisi tutauza bei ndogo kuliko.
Sasa ukitazama ni kwamba propaganda imekuwa ni kubwa kuliko uhalisia. Na vile vile lazima ufahamu propaganda ni mojawapo ya mkakati wa vita. Yaani leo hii unaposikia hivyo, unapomsikia Trump, usimsikize Trump, usimsikize kimbelembele, msikize kinyume nyume ndio utamuelewa.
Utaelewa. Haya bwana, kuna ukimsikiza kinyume nyume ndo kama hivyo. Leo amesema amepewa zawadi kubwa sana ya hela nyingi mno.
Kumbuka wiki mbili alisema jeshi la Irani limeharibika kabisa, haliwezi kuresist. Alafu Irani anasema jeshi la Irani umelimaliza. Irani anajibu kwa kuipiga kisiwa cha Diego Garcia.
Tarudi hapa kwa ajili ya kuendeleza mjadala.
Dakika 0 tu.
93.7, 93.7. EastAfricaRadio Arusha.
Together tunawakilisha.
Kampuni yako ya viwanja Tanzania inakukaribisha ujipatie viwanja vizuri vilivyopo Bagamoyo, lango kuu la kuingia na kutoka Dar es Salaam. Fursa za uwekezaji zikiwemo bandari na viwanja EPZ zinaendelea kuongezeka. Viwanja vimepimwa na vina huduma zote: barabara, maji, umeme na shule. Viwanja vipo Vikawe na Kerege, Zinga na Kitopeni. Vinaanzia shilingi 15,000 kwa square mita mpaka 25,000. Unalipa kidogo kidogo ndani ya miezi 12. Wasiliana nasi kwa simu namba 0767 711 120 au 0677 3033 44 au tembelea tovuti yetu ya www.viwanjatanzania.co.tz. Viwanja Tanzania ni supermarket ya viwanja.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho Supa Breakfast.
Tumerudi bwana, dakika 49 hiyo baada ya saa 1. Kwa anasema?
Kisa bwana.
Nitaka kumuuliza swali lako. Hivi nishati imekuwa ni silaha sasa?
Kabisa nishati imekuwa ni silaha.
Sasa unafurahia vitani.
Penda swali lako.
Sasa unacheka vitani.
Penda swali lako.
Na mchambuzi naye pia anacheka.
Kila mtu anayezungumza hii kuna namna anajua nikizungumza kuhusu nishati hapa mwenzangu ataogopa. Kuna namna tu.
Yaani ndio hoja ambayo kila mtu anaielewa.
Kinisumbua napiga mifumo yako ya nishati. Ngoja tutulie. Kama ndio eneo muhimu.
Kabisa. Na unajua Mtei, kuna vita Mashariki ya Kati au kuna vita kwa mfano vya Ukraine, vita vya Gaza au vya Kongo, ni kwamba hii vita kuna maeneo ambayo yamekuwa wakishambuliana, maeneo ya kijeshi, maeneo ya kambi za nyuklia, maeneo kwa mfano ya Fordo, Isfahan na Natanz, maeneo kwa mfano ya of course ya viongozi yamekuwa yakilengwa, lakini imeingia kwenye sarafu nyingine ya kuweza kushambulia maeneo ya nishati. Sasa unaposhambulia nishati, maana ni kwamba unashambulia maeneo ya kiraia. Sasa Trump alisema kwamba hata kama Irani aliwapa masaa 48, kama wasipoweza kuufungua mlango bahari wa Hormuz, basi atavipiga vitu vyake vya nishati vya umeme vya Iran.
Ambao ule muda aliokuwa ametoa masaa 48 yashaisha.
Of course ushaisha.
Haja.
Ndio alifuta hiyo.
Na akafuta hiyo kauli.
Ameahirisha.
Akaahirisha. Sasa kwa nini ameahirisha?
Ewe baba.
Ameahirisha kwa sababu unajua hizi nchi nyingi za Kiarabu zimekuwa zikiwa na changamoto kubwa sana ya maji. Kwa sababu of course nchi ambazo zipo kwenye jangwa. Sasa nchi kwa mfano ya Saudia, Qatar, UAE, Bahrain zimekuwa zikitumia mfumo ambao unaitwa desalination, yani kuweza kuyachakata maji ya baharini kuja kuyatumia kwenye matumizi ya kawaida ya binadamu.
Yeah, yes.
Sasa Iran alichokifanya anasema kwamba kama nikishambulia mifumo yangu ya nishati, mimi nitavipiga hayo maeneo ya kuhifadhia maji ya washirika wako. Umeona mkakati wa Iran kwamba wewe shambulia nishati yangu, Kutakuwa hakuna umeme, lakini mimi nitapiga washirika wako ambao wamekuwa wakitumia kambi zako za kijeshi kunishambulia mimi mifumo yako nini ya maji.
Na unajua
Sasa fikiria unaenda kuathiri nchi ngapi kama Iran akiharibu mifumo ya maji? Maana ni kwamba unaenda kutengeneza janga lingine la kibinadamu. Unamaanisha maana ni kwamba hospitali zitapata maji, maeneo ya kawaida, kuna viwandani kwa mfano, maeneo ya kilimo.
Hiyo maji hiyo.
Kwa hiyo mkakati wa kuishambulia mifumo ya nishati ya Iran ukagairishwa. Na unajua kune statecraft, yani kuna maamuzi makubwa ya nchi huwa kuna fanya uchanganuzi wa kimantiki kuja kupata hitimisho ambalo limefanyiwa mchakato wa kisayansi. Yani maamuzi yote ya taifa yanafikia katika dhana ambayo inaitwa rational approach. Maamuzi ya taifa, maamuzi ya taasisi ambayo inajielewa. Wanafanya rational approach. Yani unafanya upembuzi ya kimantiki. Je, nikishambulia nishati mwenzangu akiwapiga washirika wangu katika maeneo yao mifumo yao ya maji, athari itakuwa ni nini? Okay, nikipiga nuclear mwenzangu akiufunga mlango bahari wa Hormuz, athari itakuwa ni nini? Kwa hiyo katika kila hatua ambayo unaichukua inakuwa ina matokeo ambayo imefanyiwa utafiti wa kisayansi. Inaitwa rational approach theory. Sawa? Sasa kwa Trump yeye amegairisha kwa sababu athari za Irani kama angepiga mifumo ya Saudi Arabia, Kuwait, Qatar na UAE ingekuwa ni janga katika la kibinadamu, kwa sababu zile nchi kumbuka hazina maji, zinategemea zina majangwa, wanategemea mchakato wa kuweza kuyachakata maji ya baharini, kuyatoa chumvi, yatumie kwa matumizi ya binadamu. Umenipata sasa hapo?
Nakupata.
Kwa sasa ukitazama ni kwamba ndio maana Trump akaamua kugairisha. Sasa mpango mwingine ni kuchukua wanajeshi 3,000 kuwapeleka Iran. Wanajeshi wa Kimarekani na Israeli waunganishe nguvu waende Iran wakaiteke nchi. Sasa kwa mfano, mji mmoja wa Tehran una watu milioni 10. Kwa wewe leo hii ili Marekani aweze kuiteka Tehran anahitaji kuwa zaidi na askari zaidi ya 500,000. Ili aweze kuisabotage Iran nzima anahitaji kuwa zaidi ya askari hata milioni 20. Wapo tayari wa Marekani kufa katika vita hiyo. Ndio maana unawaelewa akina Bush mkubwa, Bush mdogo, Jimmy Carter, Bill Clinton, Obama, Biden kwamba kuanzisha vita na Iran ni catastrophe. Lakini kwa nini Trump kwake imekuwa ni rahisi? Hoja yangu ya kwanza, Trump ni transaction, kiongozi ambaye hatabiriki. Anachokisema sio anachokimaanisha, anachokimaanisha sio anachokisema.
Anachokimaanisha.
Lakini Trump sifa yake nyingine ni tunasema ni realistic.
Na ndio staili yake.
Yaani Trump kuna kitu hauwezi kushinda vita. Na namwambia kuna vyombo vya habari live. Maki mtu ni realistic, anaiambia Umoja wa Mataifa kwamba nyie hamuwezi kutatua changamoto za kiulimwengu. Anawaambia Irani kwamba nyie Irani, kama msipoachana mpango wenu wa Fordo na Natanz na Isfahan nitawapiga. Huyu ni realistic. Viongozi kama hawa huwa hawa kuna diplomasia, na viongozi kama hawa walitokea kwenye karne ya 19, karne ya 17. Hawa wanafanyishwa kina Joseph Stalin, wakina Ho Chi Minh, wakina Adolf Hitler, Benito Mussolini. Viongozi ambao walikuwa hawategemei diplomasia au siasa kwenye kufanya maamuzi. Kwa hiyo tunaishi kuna kipindi cha hatari sana kama ulimwengu. Tuna viongozi ambao hawaamini kwenye diplomasia kwenye kufikia amani. Safi sana. Nimependa
Marekani, Irani tunaweza kusema ndio tishio halisi la Marekani kwa sasa, Irani.
kabisa. Na umezungumza hoja ya kitaalamu sana Mtei. Dhana ya balance of power. Unajua ili Israeli aweze kukaa vizuri Mashariki ya Kati, lazima kuwe na balance of power. Na balance of power duniani, yani huwa hakuna viranja wawili kuna ukanda. Yani Mashariki ya Kati lazima mkubwa aweze kuwa Israel, wengine mnakuwa mnafata. Na ndio maana Trump alikuja na mpango unaitwa Abraham Accord, mpango wa kunormalize uhusiano kati ya nchi za Kiarabu na nchi ya Israeli kuweza kufungua uhusiano.
Kwa hiyo nani ni mbishi? Ni Iran. Na nikwambie kwa Mashariki ya Kati hakuna taifa lolote ambalo linaweza kupambana na Israeli zaidi ya Iran. Halipo. Chukua Saudia, kwanza nchi ndogo ndogo, Saudia, UAE, Bahrain, Kuwait, Afghanistan, Qatar. Hakuna taifa ambalo linaweza kupambana na Iran zaidi ya Israeli zaidi ya Iran. Kwa hiyo Iran vile vile kupambana naye inakuwa ni hatari sana kwa sababu ya nafasi yake ya kijiografia moja. Kwa sababu kuna nafasi ya kijiografia inakupa turufu ya ulinganisho ambao ni balance of power. Yaani we nchi yako Mungu ameiweka wapi? Pale ambapo alipoiweka inakupa turufu kwa wengine. Ndio hiyo sifa, hiyo ndo turufu ambayo anayo Iran. Kwa hiyo sasa ni kweli kabisa dhana balance of power ni dhana ambayo inatakiwa kuapply Mashariki ya Kati. Lakini vile vile na lazima tufahamu kwamba hawa Wayahudi ambao nimesema Waashkenazi na ambao naamini katika hiyo dhana ya Zionism movement, wanaamini siku moja mipaka kuanzia mto Nile mpaka mto Euphrates walipewa na Mungu kwenye vitabu vyao vitakatifu, kwa lazima waweze kurudisha kwenye nchi yao za ahadi. Kwa hiyo tunaishi kwenye dunia ambayo kuna mataifa mengi ya nchi za Kiarabu yatapigwa, yataondolewa, na hiyo imekuwa ni kazi kubwa ya Mossad, Shin Bet na Amad. Yaani mashirika yao ya kijasusi ambayo imekuwa ikifanya kazi kubwa sana ndani ya kuangalia mielekeo ya kisiasa nchi za Kiarabu na hata kutathmini watachukua hatua gani baada ya hatua ya mwanzo kufanikiwa.
Sawa bwana. Eh? Sema?
Umeona lecture alivyopiga jambo hapo.
Binafsi yangu nimeelewa, ila sielewi kwa sababu haswa ya vita hii ya Marekani Israeli dhidi ya Irani. Swali langu, je, Irani inawezekana kushushwa na Israeli na kutawaliwa na Israeli? Na je, kwa mujibu wa kitabu kasakanukuu hapa Biblia
Weka twende.
anasema
Haikwepeki.
Haikopeki.
Ufunuo katika Biblia kuwa Israeli itatawala dunia. Je, ndiyo maandiko yanatimia?
Kuna kwa haraka haraka mtei.
Dakika moja tu.
Kuna ipo hivi. Kuna Wayahudi ambao walitajwa kwenye Biblia. Sawa eh? Na kuna Wayahudi ambao wamejifunza tamaduni za Kiyahudi. Na unajua kuna vitu viwili. Kuna Judaism.
Okay.
Judaism ni dini ya Kiyahudi. Wanaamini katika Torah na Talmud. Ni dini kama ilivyo Ukristo, ulivyokuwa Uislamu. Mtu anaweza kaamini. Alafu kuna Wayahudi ambao wametajwa kwenye Biblia. Sasa sio kila Mzayuni ni Myahudi. Leo hii kuna mtu yupo Marekani anasema ni Myahudi. Kwa nini Myahudi? Kwa sababu anaamini katika nini? Katika ile dini. Kwa hiyo kuna kwa mfano Netanyahu ni Mpoland. Golda Meir ni Mwingereza. Yitzhak Rabin ni Ukraine. Hawa watu walikuwa ni mawaziri wakuu wa nchi ya Israeli. Kwa hiyo walijifunza tamaduni.
Kwa kutusikiliza pia.
Tumevuka boda kuiunganisha miji mikuu ya Tanzania, Kenya na Uganda, na kwa pamoja tumeichagua EastAfricaRadio kutuleta pamoja.
EastAfricaRadio.